Mimi sasa hivi naona hali yangu imekuwa mbaya, yaani naona kwamba hata kutibiwa huku nimeshindwa, kwa sababu hali hii naona kwamba sijui, na hali mbaya sana mwanangu, yaani maisha ya mimi yatanishinda. Soma, unavyosoma utaweza kusaidia maisha yako au na ndugu zako utawasaidia. Ndio hiyo usia wangu mwanangu.
Haswa mwanangu, anayesema baba yako si uongo. Hata sisi wazazi wako tulitamani kufika huko, lakini tumeshindwa kwa sababu wazee wa zamani hawakuamini kuhusu elimu. Kwa hiyo mwanangu, tunakuomba usome kwa bidii, utusaidie wazazi wako.
Baba, mama, mimi nimeelewa. Nitasoma kwa bidii kadiri ya uwezo wangu, au nitapambana. Nitahakikisha nitawasaidia. Tutaepukana na hayo maisha au na hali tuliyokuwa nayo. Nitawasaidia.
Mwanangu, umesema hiyo ni bora zaidi.
Naam.
Mimi ndio hivyo tena, tiba zenyewe zote zimeshindikanika. Sasa hivi mimi namwomba Mungu tu, kama nitaishi vipi au Mungu atasemaje. Ndio maisha mwanangu, kaa na ndugu zako. Huyu mama yako mimi nakuachia huyu, naona ndio.
Baba, kwa hii hali ulikuwa nayo, cha msingi ni tumwombe Mungu atakusaidia.
Mwanangu,
Utakuwa vizuri tu. Na dokta wapo.
Usikate tamaa mama wangu.
Ndio hivi mke wangu, mama Faraja, ndio maisha. Sasa mimi naona kwamba nifikie mwisho, kwa sababu hali naona Mungu anitaki tena.
Usikate tamaa mapema baba.
Ukatishe tamaa, unamkatisha tamaa mpaka mwanao.
Mungu wewe, ndio hivyo hivyo.
Atakusaidia tu baba Mungu nakuomba.
Haya, Mungu. Mwanangu soma.
Sina mdawa, sina.
Hodi mama watoto.
Karibu.
Hodi kabisa.
Karibu sana. Habari ya kazi?
Safi, habari ya salama.
Tupo salama, sijui wewe.
Mimi niko poa, nimerudi salama.
Nashukuru. Sawa.
Vipi, chakula kipo?
Kipo, inaandaa, nenda hapo safari.
Okay. Njaa inauma kweli.
Sawa.
Vipi vijana wangu, naona mnajisomea somea.
Hapana baba, tulikuwa tunaangalia matokeo hapo, maana matokeo yametoka hapo. Hayo hapo, tazama matokeo.
Aha. Sawa sawa.
Na mimi yangu haya.
Na wewe unafanya vizuri kwa masomo. Kweli. Sawa sawa. Endeleeni na kusoma.
Sawa baba, sisi tunakwenda hatutakuangusha.
Maana
Tunapambania, usijali.
Karibu chakula.
Asante sana. Okay, mjitahidi kusoma. Si mnakuta hapa mimi nyumba sijamaliza kwa ajili ya kuwapambanieni nyinyi.
Hapo nyumba haiendi, mambo hayaendi kwa ajili ya kusoma nyinyi.
Sawa, sisi tunakuahidi hautajutia kutusomesha.
Umesikia watoto wanavyoongea?
Watoto nimewasikia. Watoto wenyewe inabidi waambie wakazani kusoma. Ndio kila kitu. Nakuta si maisha yetu sasa yameshuka kwa ajili ya kuwasomesheni nyinyi.
Hadi nyumba tumeshindwa kumaliza kuwezeka hiyo.
Ndio waambie watoto wako, unakuta maisha yetu yameyumba katikati hapo kwa ajili ya kuwasomesha.
Ndio nimewaambia hao kama waelewe watajua wao. Ila wapambane kusoma.
Sasa walete uzembe wao,
Watajua wao. Si umeona maisha magumu hayo.
waambie watoto wako. Maana maisha yenyewe siku hizi yamekuwa magumu, lakini nimepambana kwa ajili ya kuwasomesheni nyinyi.
Sawa.
Sasa endeleeni.
Wameshakuelewa hao.
Mama.
Abe baba.
Za asubuhi.
Safi, umeamkaje?
Safi, shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Safi.
Umeamkaje?
Ah, ni salama tu. Sasa mama, mimi hapa naenda shule.
Sawa. Sasa unajua mwanangu, hali yenyewe maisha hii ile yenyewe nayo kutumia sina. Sasa ikolo umevaaje?
Ndio uvaaji wenyewe huu.
Sawa babangu.
Nimesema asante.
Nenda kapambane tu hivyo hivyo leo.
Nashukuru.
Mungu wangu. Mbona mume wangu anakohoa sana jamani? Baba Faraja, nini mume wangu?
Wewe kimenibana.
Nini mume wangu jamani kimekukuta nini unakohoa sana?
Naomba kunywa.
Inuka kwanza kidogo. Ngoja nikuletee maji. Itosha. Pole.
Asante.
Pole, utapona tu mume wangu.
Asante.
Pole. Taratibu.
Asante. Asante.
Homa jamani.
Kama nitoe nje kidogo. Nitoe nje.
Taratibu.
Asante.
Taratibu.
Asante. Oi. Ngoja mimi nakuacha mimi.
Sema hivyo.
Hapana mimi, hapana.
Utapona.
Hapana.
Taratibu mume wangu.
Sana Faraja.
Taratibu.
Asante. Mimi wai mdogo.
Usiseme hivyo.
Hapana mke wangu, mimi wai mdogo. Fanya na mwache mimi huyu.
Utapona tu.
Hapana wai mdogo.
Utapona. Ngoja nikuandalie chakula.
Asante.
Hali hii jamani. Mume wangu anaumwa. Ndani hamna kitu. Mungu naomba nisaidie, balaa gani hili mimi? Mwanangu hajamaliza kusoma na hali mbaya. Sielewi nifanyeje. Nini?
Faraja mimi.
Baba Faraja, kitu gani?
Moyo unaniuma.
Mbona leo kama inazidi?
Hapana nite mwanangu Faraja. Hapana nite mwanangu Faraja.
Faraja ameenda shule.
Taratibu jamani, pole.
Hapana.
Pole.
Mama Faraja.
Pole mume wangu.
Hapana.
Utapona tu.
Ndio Mama Faraja. Mimi naona hapana, mimi maisha si ya kwangu.
Vumilia, utapona. Jamani, hapa majirani wote hawapo. Sasa nifanyeje? Taratibu basi mume wangu, utapona tu.
Ndio Mama Faraja. Mama Faraja.
Pole pole. Pole.
Ndio.
Baba Faraja. Pole. Pole. Baba Faraja. Baba Faraja. Baba Faraja. Jamani, hapa hata majirani hamna, nikamwite nani mimi? Baba Faraja. Baba Faraja. Kwani hali leo imezidi sana. Taratibu. Sasa uone kama unaendelea kujiumiza. Taratibu. Basi lala kwanza hapa. Lala taratibu. Taratibu. Pole. Utapona tu. Utapona tu mume wangu. Baba Faraja. Baba Faraja. Baba Faraja. Baba Faraja. Baba Faraja. Ah, mume wangu jamani. Majirani. Mume wangu jamani. Baba Faraja. Mwanangu. Pambana kwa bidii mwanangu. Mbona tumebaki hapa wawili tu mimi na wewe. Na tegemezi lilikuwa kwa babako. Tegemea wewe. Tafadhali mwanangu soma. Unanielewa?
Ndio mama.
Yaani soma kwa bidii. Mimi na wewe tunakuangalia wewe tu. Sasa na wewe tena ukisema wanze tena habari za uchokolaa mitaani, utakuwa unaniangusha mimi mama yako.
Kuangusha mama. Najua saizi ndo niko mimi. Baba ndo mimi, mtoto ndo mimi. Kwa hiyo nitapambana kadiri niwezavyo. Mama usilie mama. Usilie mama.
Tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako, rahisisha mahitaji yako, ongeza kipato chako.